Simba ipo mbele ya muda mara zote, wanaanza wao halafu wanafuata Yanga. Ni maneno ya mdau wa soka kutokea hapa Tanzania ambaye ameweza kutoa fakti zake kuhusiana na Simba Sport Club, huku akidai kwamba klabu hiyo ameweza kutoa takriban fakta kama tatu ambazo zinaifanya Simba iwe mbele ya muda kuliko timu nyingine, na ndio maana wengi wanaifuata Simba kutokana na vile ambavyo wanakuwa mbele ya muda. Mdau anasema Simba ipo mbele ya muda mara zote, wanaanza wao halafu mtaa wa Jangwani unafuata. Hizi zifuatazo ni fakta za kibabe za Simba mbele ya Yanga. Kama unabisha leta fakta zako. Mdau anadai kwamba namba moja, Simba ndio wa kwanza kuingia kwenye ulimwengu wa digital na kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, huku akitoa mfano Instagram, Simba wanao followers yani wafuasi milioni 6.2, wakati Yanga ana followers au wafuasi milioni 3.4, huku akidai kwamba Twitter, Simba alifungua akaunti rasmi Juni 2015 na ana followers milioni 1.7, ila Yanga alifungua akaunti miaka miwili baadaye, sasa Julai 2017, na mpaka sasa ana followers K 348.1. Fakti ya pili, Simba ndiyo wa kwanza kuanzisha Club Festival, yani Simba Day rasmi ilianza mwaka 2009 na ilianzishwa na mwenyekiti Hassan Dalali, ila Yanga Day rasmi ilianzwa mwaka 2019 ikianzishwa na Mshindo Msolla. Fakti ya tatu, Simba ndiyo timu ya kwanza Tanzania kuwa na kitengo cha digital kinachojitegemea na kuajiri wafanyakazi wanaolipwa mishahara. Yanga wao kwa wakati huo walikuwa hawana plani ya kuwa na digital department. Kama kuna anayepinga na hizi fakti alete fakti za kwake. Hizo ni moja tu ya vitu ambavyo ameweza kuvitoa mdau huyo wa soka kwamba Simba mara zote wanakuwa mbele ya muda kuliko klabu ya Yanga kutokana na matukio matatu ambayo Simba ameyafanya. Kwa mjibu wa mdau, ameweza kudai kwamba si kwanza sikuingia kwenye digital platform, Simba ndo alikuwa wa kwanza. Cha pili, Simba kutengeneza festival yao, yani Simba Day walikuwa wa kwanza 2009, lakini baadaye Simba ndio wa kwanza kuweza kuajiri kitengo cha digital ambacho kinajitegemea na kinalipwa mshahara.